Karibuni tena wadau wetu mnaotufuatilia katika TV yetu ya Muta TV, kwa maana ya Mutafarm. Leo tena tuko shambani Mutafarm. Tumekuja kuzungumza machache tu sana leo. Mutafarm tunaendelea kukua, ni kama vile ukuaji wa kawaida tu. Tuna mategemeo ya kufika kwenye viwango ambavyo tunataka tufike kimataifa, angalau na sisi zinapotoja kampuni au wafugaji na Mutafarm nayo iwepo, ndio makusudi yetu. Lakini huwezi ukaenda mbele wakati hujaanzia nyuma. Kawaida ili gorofa liwe refu sana, lazima pia liwe na msingi mrefu kidogo kwenda chini. Kwa sisi kama Mutafarm tunaendelea kuwajulisha wadau wetu mnaotufuatilia kwamba Mutafarm bado ipo, na pamoja na ufugaji wa kuku kama ambavyo tumesema, kampuni yetu inajihusisha kwa ajili ya ufugaji wa kuku, ng'ombe wa maziwa na wanyama wengine pamoja na ng'ombe pamoja na nguruwe, wanyama kwa ujumla tu, mbuzi wote tunao hapa Mutafarm. Lakini kwa sasa tumejikita tena zaidi kutoka kwenye kuku, tumejikita tena zaidi kwenye ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Na kama ambavyo tumeonyesha ng'ombe wetu, ng'ombe wa tumeagiza wachache tumeagiza kutoka kwa wenzetu wanaofuga kwenye baadhi ya vyuo, lakini wachache pia tumeagiza kutoka Tukuyu Mbeya. Tunaamini kule pia kuna mbegu bora, na tulikwenda wenyewe tukajilizisha, kwa sababu unaponunua pia lazima ujue, tunasema ujue historia ya huyo ng'ombe, mama yake ukoje, babake ukoje, historia ya maziwa ikoje, anatoa lita ngapi. Lazima pia uangalie. Unaangalia kama ni ng'ombe mkubwa, unaangalia pia kiwele kiko kikoje. Kuna vitu vingi, unaangalia uvungu wa ng'ombe, kuna vitu kadhaa kadha ambavyo huwa tunaangalia tunapotaka kuchagua. Tumezingatia hilo tukishirikiana na wataalamu wetu wa Mutafarm na tukajilizisha na tumepata ng'ombe wazuri. Kwa sasa tuna ng'ombe wetu kama 15, kati ya hao majike ni 11 na madume ni 4, ambao tunategemea kwenye hao majike 11, majike 4 tayari tushawapandisha. Majike 4 tumewapandisha, ambapo tunaamini kabisa kwamba baada ya muda kufika, kuna mwingine atatangulia mwaka huu tu mwishoni mwishoni, ila wale wengine kufika Januari mpaka Februari watakuwa nao wale wengine wanazaa. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 12 hapa tutaanza Mutafarm kutoa maziwa, tutakuwa napatikana hapa. Lakini target yetu na malengo yetu kwamba mpaka ikifika mwakani mwezi wa 7 kwenda wa 10 kama hivi, mwaka mmoja kutoka leo, basi tuwe tunaweza kutoa maziwa mengi zaidi, kwa sababu kwa hawa ng'ombe wetu 11, kwa historia za ng'ombe wetu ambao tumefuatilia, ni uhakika wa kupata lita 20, uhakika wa kupata lita 20 kwa siku. Kwa kama per day tutapata lita 20 kwa ng'ombe ambao tuliokuwa nao, ina maana tunategemea kabisa kwamba tunaweza tukafika viwango ambavyo ni vizuri. Na sio kama tumeishia, bado tunaendelea, lakini kwa awamu ya kwanza tumeishia hapo kwenye majike 11 na madume 4. Baada ya muda tutaweka tena mitamba wengine. Tunachukua mitamba, na ni vizuri kuchukua mitamba ng'ombe ambao bado hajaanza kuzaa, ili angalau umpandishe mwenyewe, unafuata historia ya mama yake na baba, alafu unachukua mtambo unakaa naye, baada ya muda basi unaweza ukaona nini kinatokea. Kwa sasa hivi tuendelee kuwakumbusha tu kwamba wanasemaga wenyewe mifugo ni mali. Mifugo ni mali, na sisi kama Mutafarm tuna ushahidi huo kwamba mifugo ni mali, na ndio maana tunapambana. Kwa hiyo tuendelee kuwashauri Watanzania wenzetu, jamii tunayotuzunguka. Ni kweli unahitaji fedha, unahitaji maandalizi, lakini kikubwa kabisa ni moyo wa kupenda, ile imani yako kwenye kile ambacho unakifanya. Ukipende, alafu ufanye kwa bidii, ongeza na moyo wako wote na akili zako zote. Kutoboa kupo, kutoboa kupo, changamoto zinakuwepo lakini za kawaida, lakini kule kupenda kwako kunaweza kukufikia, ukafikia malengo yako. Kwa hiyo tulitaka tuambie tu hilo mambo machache kwamba unaweza tukashauriana pia namna ya kuchagua mbegu bora ya ng'ombe, namna ya kuchagua mbuzi bora pia. Mbuzi wetu hawa tunauza 50,000, 70, sijui laki, lakini kuna mbuzi anauza milioni.
Mbuzi anauzwa 800,000, mbuzi mmoja tu. Kwa hiyo ni kutokana na vile ambavyo utakavyokuwa umechagua, umepoint mbegu bora na ukamhudumia vizuri, basi unaweza kupata fedha. Unaweza ukashangaa, mbuzi milioni ni kama ng'ombe ya ni kama ng'ombe, lakini ni namna ya mbegu ambayo uko nayo na namna ambayo vile ambavyo unawatunza. Kwa hiyo tuwashukuru tena. Kama tunasema si tuko wilaya ya Kilosa, wilaya ambayo inaongozwa kwa wafugaji wengi kabisa, eneo lenye rutuba nzuri, eneo ambalo linakizi viwango vya kifugaji. Tuko Kilosa. Hapa ukiwa unatoka mjini, basi njia ya Kilosa unapita Dumila, vijiji vya katikati hapa ndiko tuliko, na tuwashukuru sana sana sana. Naitwa Paul Mahui Mwesongo, meneja wa Mutafarm. Bye bye.